Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, lakal hamdu ya rab kama yanbaghi li jalali wajhik wa adhimi sultanik. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ridha. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wa ba'd. Leo tuzungumzia upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyopanga mambo yake. Kwa hivyo tunasema tadbirullahi lak khairun min tadbirika linafsik. Mambo anayokupangia Mungu ndio bora na ndio yanayofaa na ndio ya sawa kuliko yale ambayo kwamba hujipangia mwenyewe nafsi yako. Naam, hakuna budi, lazima ujipangie, lazima uwe na khita na plan, lakini ukijua kwamba mipango yote mwisho wa siku ni ile aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatukua mfano kwenye kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salam. Kama tunavyojua na Waislamu wengi au wote, ila mtu ambaye atakuwa ni mjinga mno haelewi kisa cha Nabii Musa na Firauni, bali hata wasiokuwa Waislamu wanaelewa ni kitu gani kilitokea baina ya Nabii Musa na Firauni. Ndani ya kisa hiki utaona mipango ya Mwenyezi Mungu iko namna gani. Firauni aliota kwamba yeye atakayemaliza yeye ni mtoto atakayekuzaliwa katika Bani Israil, mtoto wa kiume. Akafanya hofu sana na akatoa amri kwamba watoto wa Banu Israil wauawe. Ikaenda baadhi ya ulama wasema aliua, baadaye akabadilisha, au ndio khitwa iliyokuweko kwamba akawahuua mwaka mmoja. Mwaka mmoja huua vijana, mwaka mmoja huwa hata kidogo wapunguzike. Ukaja mwaka ule wa kuuawa watoto, ndiyo mwaka aliozaliwa Nabii Musa alayhi salam. Kushika mimba tu, kuwa na tumbo la mimba, mama amekuwa na wasiwasi, kwa sababu matangazo ya Firauni ni kwamba kila mtoto wa kiume wa Banu Israil auawe. Akazaa, na kawaida maaskari wakawa huingia ni kila nyumba kuangalia mwanamke ambaye ana mimba atazaa lini na kujuliwa, mpaka akizaa tu akiangaliwa, ikiwa ni mtoto wa kike akiatiwa mwenyewe, ikiwa ni mtoto wa kiume akinyongwa. Mama ule akajifungua na akawa anauoga kwamba mtoto wake atamalizwa, lakini Mungu akampa wahi mama na akamwambia, inna raduhu ilaiki wajailuhu minal mursalin, usiogope, alla takhafi, usiogope, inna raduhu ilaiki, sisi tutakurejeshea, wajailuhu minal mursalin, tena atakuwa ni mtume haswa. Katika mipango ya Mwenyezi Mungu ya mbali, Mwenyezi Mungu akapanga kabla ya hapo Firauni ampende Asia binti Muzahim sana. Kabla ya kuzaliwa Nabii Musa, kwanza akaandaa kabisa mazingira ya kumpokea Nabii Musa kabla hajaja duniani, na akampenda Firauni, akampenda kumpenda. Lakini la ajabu ni kwamba Mungu akamfanya Asia hazai, ni tasa, aqima. Akaendelea mama kisha kumzaa Nabii Musa alayhi salam. Sasa akaambiwa, wewe mwanao mtupe baharini, fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi, ukiona una hofu waogopa atapatwa na madhara, mtupe katika bahari. Akamnyonyesha. Baadaye alipoona hali ni ya kuogopesha na Firauni ni mwenye kumuua, akafuata ile amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamtia kwenye mahali pazuri, akamfuatisha maji ya bahari. Nabii Musa akatembea kwenye maji ya bahari, akenda kwenye kasri la ule mwenye kuwaua watu, ule ambaye huua watoto, akenda kwenye kasri yake. Na kwenye ile kasri ambayo ndio kuna adui, ndo Nabii Musa akenda akapelekwa hapo hapo ili alelewe hapo. Ikaendelea ikawa Nabii Musa waharamna alaihi almaradhi, ikawa yeye sasa hanyonyi kwa yoyote, kila anayepelekwa kumnyonyesha hanyonyi, mpaka mamake ndiye ambaye kwamba akamkubali amnyonyeshe. Akakataa kila titi la mwanamke halitaki, mpaka lile titi la mamake. Mama akenda mpaka nyumbani kwa adui kwenda kumnyonyesha mwanawe, akamnyonyesha. Tena ajabu ni kwamba alimnyonyesha mwanawe na akilipwa pesa. Huenda akimnyonyesha na akilipwa pesa kumnyonyesha ule mtoto ili aweze kukua. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo Mungu kwanza aliyapanga. Akamfanya Firauni akampenda Asia. Baadaye huyu Asia akampenda sana ule kijana, na hayo mambo ya kunyonyeshwa akawa hawezi kunyonya mpaka anyonye kwa mama. Mama akaenda kumlea mwanawe na kumnyonyesha ndani ya nyumba ya Taghia, fi baiti Firaun at-Taghia. Na huku kuna ulinzi mkali na kulindwa ili maadui wasimdhuru Firaun. Hapo Mungu akashinda. Kwa hivyo Mungu mipango yake ni ya mbali sana. Waweza kuliona jambo laja kwa sampuli nyingine, lakini Mungu mwenyewe amepanga kwa sampuli mbali, matokeo ni mbali. Hiyo ndio tadbirullah. Mfano wa pili ni mfano wa Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameshapanga Nabii Yusuf awe mfalme wa Misri, Azizu Misri. Lakini sasa amezaliwa baadhi ya mashambani huko katika ardhi ya Sham, na Azizu Misri uko Misri. Kutoka Misri mpaka Sham ni masafa mengi sana, Syria. Nabii Allah Yusuf alikulia hapo, Yaqub na wanawe wote walikulia hapo. Sasa atampeleka namna gani mpaka awe mfalme, awe ni Azizu Misri? Hapana budi hapo Mungu ana tadbir, ana mipango yake ambayo ameipanga. Kitu cha kwanza, Nabii Allah Yusuf akaona ndoto, inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Akamtolea ndoto babake, akamnongoneza ile ndoto, akamwambia ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatik. Lakini alielewa tafsiri ya ile ndoto kwamba Yusuf hatauawa kwenye mateso hayo wala hatakufa karibu hizi. Kwa hivyo hiyo ndoto mpaka kuhakikishika ni kwamba Yusuf atakuwa hai na atakuwa mtu mkubwa. Akawa hana hofu sana, akafahamu kwamba ataketi mpaka awe nyota. Lakini sasa namna ya kumpeleka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatia fikra wale ndugu zake na chuki na vitimbi, mpaka wakenda wakamtupa kwenye kisima. Msafara wa kwenda Misri ukapita kwenye kisima, ukamtukua Nabii Yusuf kama mtumwa, ili kwenda naye Misri. Hiyo ni safari yake, rihla yake ilikuwa tayari imetayarishwa hapo. Hapo ndipo mahali pa iqla'i taira ambapo atasafiri aende mpaka Misri. Lakini kwa sampuli nyingine, kama mtumwa mpaka auzwe, anunuliwe na watu wengine na apelekwe kwenye kasri ya wazir au maliku Misri. Sasa hiyo ni ile ndoto ambayo aliiota ikawa imefika wakati wa kuhakikishika, na Mungu ameshapanga kwamba yeye Nabii Allah Yusuf alayhi salam apitie atakayopitia, ndio kuna njia ya kwenda kwenye yale matakwa aliyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tusijitie dhiki, tusijitie hamu. Allah Rabbuna amekaa hupanga mipango yetu ya maisha. Tumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa mwenye yakini kwamba maisha yako yote yako mikononi kwa Mungu, sio kwako. Na mambo mawili nakupa. Jambo la kwanza, intabih, zunduka, fahamu kwamba kuamiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu ambacho hakijui, kila kitu akielewa. Kwa hivyo hali yako unayopitia Mungu aielewa vizuri. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yako ayapeleke kwa hali mzuri kabisa. Wewe mwenyewe huwezi kupeleka kwa sababu huelewi kuna nini mbele. Na umwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma dabbir li umuri, Allahumma dabbir li hayati, Mola nipangia mambo yangu, Mola nipangia maisha yangu, Mola nipe mahaba, Allahumma alqi alayya mahabbatan mink, nipa mapenzi kutoka kwako. Allahumma sna ala aini, Allahumma sna ala ainik, ewe Mola nitengeza na kwa mato yako ya kunilinda. Na huku ukimwambia Allahumma ja'alni mubarakan aina ma kuntu, nijalia mimi ni mwenye kubarikiwa popote nitakapokuwa. Baadaye songa mbele, usiwe na hofu. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa taufik na akikupa tadbir ya maisha yako yatakwenda sawa sawa. Tegemeza mambo yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tengeza dhana yako, tengeza kila kitu, muatie yeye katika riziki yako, katika afya yako, katika mambo yote ya hayati yako. Lakini mpaka utengeze pia mahusiano yako na Mungu. Kama huna mahusiano na Mungu, ukamwamini kisawasawa, kidhati, ukajua kweli mimi nimeatia maisha yangu kwa Mungu kisawasawa, usidanganye. Huku wataja Mungu na huku una waganga, huku wataja Mungu huku waogopa binadamu, huku wataja Mungu huku waogopa hasadi na sihri na ain na masi na sheitani na jini. Zote hizo hazifanyi kazi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtilie mkononi. Fallahu latifun biibadi, Mungu ni mpole kwa waja wake. Mtilie mkononi na abshir bil khair, ufurahi kwamba wewe umepata khairi, ufurahi kwamba yatakuja mambo mazuri. Kila siku utwae bishara mzuri kwamba yatakayokuja ni mazuri na ni matamu zaidi. Angalia hizi biashara tu zinazofanywa zinazotoka mbali, wewe ukenda mahali tu kanunua biashara. Hebu angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile biashara ameitoa wapi? Tende tu kwa mfano, kwetu Afrika hakuna tende, imetoka ilikotoka, ikasafiri, ikapita kwenye mazombo fulani, meli, mandege, makastam, ikaja mpaka kwenye mkono wako ukaila au ukafanyia biashara. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wanaofanya kazi kutafuta riziki mchana na usiku, lakini riziki haiji. Na kuna wanaokuwa kitu rahisi, ukauza hiki na hiki, ukasafiri hapa na hapa, siku mbili tatu umetajirika na umepata pesa. Si mipango yako, japo unaruhusiwa upange, usiende kiholela.
Maana hakuna kitu ambacho kwamba huenda kiolela. Wengine wakwambia maneno ya upuzi kwamba ule fulani huenda kimungu Mungu, yani Mungu ndio hana mipango. Alladhi qaddara fahada walladhi khalaqa fasawa. Mungu ana mipango iliyokamilika. Mungu ana husni tadbir. Kwa hivyo ni mpaka uingie kwa Mwenyezi Mungu. Walau basata Allahu rizqa liibadi labaghau fil ardh. Lau Mwenyezi Mungu hii riziki angelikuwa amefungua kila mmoja huivuta huku na huku akaregeza vile atakavyo, wangelifanya dhulma, wangelifanya ubaya, wangelifanya dhambi katika ardhi. Walakin yunazzilu biqadari ma yasha innahu biibadihi khabirun basir. Mwenyezi Mungu huteremsha kwa kadari yake, kwa zipimo zake, kwa nguvu yake, kwa hikma yake, kile anachokitaka. Akampa huyu mara nyingine hili hili linakuletea faida likaleta hasara. Innahu biibadihi khabirun basir, kwa sababu Mungu awaona waja wake, ajua, ni mtambuzi, ana khibra, aelewa kitu gani kinachoendelea. Sheikh mmoja alieleza kisa ambacho kwamba kimetokea hivi karibuni miaka hii. Huyu bwana yeye ni waidh katika msikiti, kutoa makhutba. Kuna kijana ambaye alikuwa mara nyingi ampenda, akija kumweleza zile shughuli zake, haraka zake, akitaka dua mara nyingine, na kazi yake haswa ilikuwa ni kuwatumikia walemavu, akiwasaidia wale watu wenye dhul ihtiyajati al-khassa, wale watu special, wale special, wenye special need ambao hawajiwezi, miili yao haiko sawa sawa, yeye ndio shughuli yake anayoifanya. Akaenda siku moja akamwambia shekhe, mimi nimefura maradhi ya hatari sana, labda yaweza kuwa ni kensa au mfano wake katika shingo, na hivi sasa imebidi niende safari nje, nende nikafanyiwe operation, na nimeambiwa ni hatari, uwezekano wa kupata dawa ni mdogo sana, lakini nina azma ya kusafiri, labda pengine nitapoza mwili au nitapata mambo, nitakuwa sina lazimul firash, itakuwa nimelala tu, siwezi kufanya lolote, au nitakufa. Ule kijana akamepanda gari yake kwenda kuaga jamaa zake. Alipokwenda huyu shekhe alieleza kiswa hiki ni shekhe wa hivi sasa ambako kwamba tuko naye. Akaenda katika kutembea barabarani, ile gari kwa bahati gari ikapata accident, watu 6 wakafa. Mtu mmoja alikuwa ni yeye, hakufa, lakini hali yake ilikuwa mbaya. Na katika jambo lilompata ni kwamba kulitoka chuma kikamgonga katika shingo, akawa kimemuumiza, kimeingia kwenye ile shingo. Akatibiwa mpaka mwisho akapoa kiasi fulani, lakini akapoteza fahamu, akaingia kwenye koma, akawa hana fahamu kabisa, mwili haufanyi kazi mwaka mzima. Mwaka mzima akalala kitandani. Baada ya mwaka kidogo kidogo ikarudi, akawa asikia sikia kidogo kidogo, na zilikuwa hazifanyi kazi zote, akawa aonaona. Baada ya muda kidogo akawa afahamu lile bongo lake, amuelewa huyu ni nani, hii ni nini, hapa niko wapi, akaanza kufahamu. Lakini kisha kukatokea hali ikawa hutoka damu nyingi sana. Sasa ile damu ilipotoka nyingi, kumbe ilikuwa ndio shifaa yake. Ikatoka ile damu mpaka ilipokoma, akaanza kupata nguvu, akainuka, akatembea. Alikuwa na shida kidogo mwilini kwa sababu alipata accident kubwa, lakini akaweza kutembea na kufanya mambo yake na akawa na afya mzima. Nani atakayefikiria kwamba akipata accident ile accident ndiyo dawa yake? Yote ni tadbiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba ampoza mja. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba ampa nguvu mja. Mwenyezi Mungu afanya mambo sawa sawa.
Ile tadbiri ya Mwenyezi Mungu huwa ndani. Ndio mara nyingi tunawaombea wale maadui, ij'al tadbirahum fi tadmirihim. Na sisi tuwaomba tukimwambia Mwenyezi Mungu, dabbir lana wa dammir aladina, tupangie wewe Mungu na uwamalize wale maadui zetu. Kwa hivyo mara nyingi tunapopanga tusijifanye kwamba sisi ni mahodari, tusijipange kwamba sisi ni wajuaji. Twapanga ndio, lakini mwisho twamwatia Mungu, haya ya Rabbi, sisi tumepanga hivi, kama wewe una mipango mizuri zaidi tupangie. Sisi tumepanga hivi, kama ni sawa Mola wetu tutilie taufiki yaweze kuwa. Hiyo ndiyo hali mzuri na ndiyo hali ambayo kwamba yatakikana kwa Muislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atutie katika tadbiri yake na tusitegemee tadbiri yetu, kwa sababu yaweza kuwa na tadmir ya kubomoa. Tuwe tumtegemea yeye katika kila kitu, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.